Asante sana our national chairman and your team for joining the Nyandarua Faithfuls and the residents of this area to come and pray with us. And you also agreed to accompany our chief guest, the President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo watu wa Supreme, karibuni sana. Ningetaka tu, Your Excellency, kusema machache. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu ulipata nafasi ya kuja hapa Ndogino. Kama vile tu nimesema, tuko ndani sana, ni wale watu ambao tunaona pengine hakuna mtu anaweza kutuona, lakini tunashukuru sana kwa sababu umetufikiria kupitia viongozi na ukaona uje ushiriki nasi, nasi tunakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Jisikie huko nyumbani, jisikie huko katika kanisa moja ambalo kila wakati linaombea nchi hii, linaombea serikali yako na linaombea viongozi. Jambo la pili ni kusema kama vile tumesikia katika mahubiri ya kwamba tunaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu naye atatusikia na atasikia maombi yetu. Na kwa hivyo kama Wakristo wa eneo hili tutazidi kunyenyekea na kumuomba Mungu na kumuomba akaweze kutuongoza na akaweze kuongoza nchi ili mambo yetu yote iwe sawa. Jambo la tatu ni kuwauliza kwa heshima kuu Wakenya wote wanaopenda nchi yao tukaweze kuombea nchi hii, kwa sababu Biblia inatuambia hakuna serikali yoyote inasimama bila kuongozwa na Mungu. Na kwa hivyo wakati wetu tu wa Kenya ni kuomba, kwa sababu yale yote tumeambiwa, yale yote ambayo tunahitaji, tutakaponyenyekea mbele za Mungu na tumuombe Mungu wetu ataweza kutusaidia. Tukiomba nchi yetu itastawi, tukiomba nchi yetu itaenda mbele na mambo yetu kama nchi itakuwa sawa. Kwa hivyo tunashukuru sana, asante sana Deputy President pia kwa kuja katika eneo hili. Pia tunakushukuru sana na tunasema asanti sana. Na kama viongozi wetu tunasema ni asanti wale wote ambao wamehudhuria ibada hii. Na kwa sababu sitaki kuchukua muda, ningesema ya kwamba pia tumemkaribisha hapa. Tuko na mchungaji mwenye parokia hii na mwenye kanisa hili ambaye amefanya kazi gumu sana ili tuweze kuwa na maandalizi kama haya. Pia yeye tunamshukuru, na pia chairlady na chairman wa parokia hii, chairlady wetu wa parish hii na chairman wa parokia hii Bwana Cyrus, tunawashukuru sana sana kwa kazi njema ambayo mmefanya. Mungu awabariki sana. Asante sana waheshimiwa wetu, mmekuwa nanyi mchana na usiku, governor wetu na women rep na mheshimiwa senator, tukijaribu kuona ya kwamba na wote ambao wako hapa tukiona ya kwamba mambo imekuwa sawa. Na kwa sababu sitaki kunena mengi, namuomba kwa heshima mniruhusu kupitia kwa His Excellency nimuite naibu wa rais ili aendelee na hiyo programu ingine. Asanteni sana.
Nĩehumbĩte nguo.
Kiongozi wetu Rais.